Kwa ajili ya welcome note.
Welcome note. Karibu sana Madam Noelle Mahuvi.
Karibu madam.
Makofi kwake jamani, eh?
Makofi kwa Madam Edi. Ongeza makofi ya kibunge hayo.
Eti nimemlambisha ananiambia chumbeza tena
Habari za asubuhi. Habari za asubuhi Kinondoni. Habari za asubuhi Ilala. Ilala mpo? Habari za asubuhi. Habari za asubuhi Temeke. Habari za asubuhi Ubungo. Habari za asubuhi Kigamboni. Habari za asubuhi Kisarawe. Kisarawe mmefika? Habari za asubuhi Bagamoyo. Habari za asubuhi Kibaha. Habari za asubuhi Morogoro kwa mara ya kwanza wamefika? Morogoro kwa mara ya kwanza mmefika? Naomba niwasalimu kwa jina la Uwezo Award. Chukua hatua. Chukua hatua. Okay, mimi leo sitaongea mambo mengi sana. Kwanza kabisa niwashukuru. Hebu tujipongeze Uwezo Award mwaka wa 6, 6th anniversary, tujipongeze. Tumefanikiwa kufanya Uwezo Award kwa miaka 6. Tulianza na shule 20 mwaka 2016, leo tuna shule 200. Pigeni makofi kwa ajili yenu. Jukwaa limezidi kupanuka, limezidi kukua, mnashiriki, mnafanya miradi mizuri. Hongereni sana. Kwanza kabisa ningependa kutambua uwepo wa partners wetu Karimjee Jivanjee Foundation wako njiani. Napenda kutambua uwepo wa Vodacom Foundation, mnaweza mkatupungia mkono. Napenda kutambua uwepo wa Premier Agents, mtupungie mkono Premier Agents popote mlipo. Nafikiri wako njiani. Pia ningependa kutambua uwepo wa marafiki zetu Kijani Pamoja, mtupungie mkono. Nimeona wako pale nje. Kwanza kabisa niwashukuru kwa kufika kwenu, lakini pia ningependa kutambua kwa kipekee kabisa uwepo wa mkuu wa wilaya wa Kisarawe, Mheshimiwa Nikki wa Pili, ambaye leo alikuja kama role model, lakini kwa sababu mgeni wetu rasmi amepata dharura mkuu wa wilaya ya Temeke, tumemkaimisha hiyo nafasi. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Pili, ningependa kutambua uwepo wa wageni. Wageni popote pale mlipo, mtambue, nyoshe mikono. Wageni kutoka taasisi mbalimbali, tunawapenda, tunawakaribisha sana. Siwezi kuwataja mmoja mmoja, lakini natambua uwepo wenu. Ningependa kutambua uwepo wa role model mwenyewe, nimemwona Allen Kimambo, nafikiri ya sita yuko njiani, karibuni sana. Pia ningependa kutambua uwepo wa walimu. Walimu, tupungieni mkono. Kazi yenu ni nzuri, kazi yenu ni njema, tunaipenda, tunaiheshimu, karibuni sana. Ningependa kutambua uwepo wa wanafunzi. Wanafunzi, tupungieni mkono. Hongereni kwa kazi kubwa na ngumu na nzuri. Tulikuwa na Uwezo Bonanza, imefanikiwa sana. Leo tuna Uwezo Award Ceremony. Kama mnavyoona ukumbi umejaa na wengine wamesimama, ni kwa sababu mnalithamini hili jukwaa, mnalipenda na mnashiriki kwa bidii. Hongereni sana. Lakini pia nimefurahi kuwaona volunteers popote pale walipo, mpunge mkono wa GHF. Sitawaita mbele, lakini natambua uwepo wenu. Kwa kipekee kabisa ningependa kusema tu kwa kifupi, kwa nini tunafanya Uwezo Award? Kwa nini? Kwa nini kwa miaka 6 mfululizo tunafanya Uwezo Award? Kwa nini? Nitaita wanafunzi watatu ambao wamepitia Uwezo Award watuelezee walichojifunza, halafu nitakwenda kusummarize kwa tunafanya Uwezo Award. Namwomba Otaigo. Otaigo uko wapi?
Tiger.
Zanaki mpo? Mnamkumbuka Otaigo eh? Ametoka Zanaki, si ndio? Naomba aje mbele Reno Salum kutoka Temeke Sekondari. Reno. Na mwisho Rosemary. Tafadhali karibu. Kwa kifupi tu, hapa nina shule mbili. Hapa nina product ya Zanaki, hapa nina Charambe na Temeke, si ndio eh? Kwa kifupi mtuambie, mlishiriki Uwezo Award, mlijifunza nini na Hicho mnachokifanya sasa hivi kimekuwa na msaada gani kupitia Uwezo Award? Dakika moja tu. Tuanze na Rosemary.
Mambo. Actually naitwa Roslini Hanif, ni product ya Uwezo Awards kutoka Zanaki Secondary School. Zanaki, hi. Labda kwa kifupi tu, Zanaki ndio shule pekee inayobeba historia nzima ya Uwezo Awards kwa sababu tuliwahi kuwa washindi wa kwanza mara mbili na mimi nikiwepo shuleni. Kwa hiyo congrats Zanaki. Uwezo Awards mimi imenijengea vitu vikubwa viwili. Cha kwanza kabisa, mimi ninapenda leadership. Kwenye Uwezo Awards nilijifunza kufanya kazi na wengine, I mean teamwork. Mimi nilikuwa naamini kwenye kufanya kazi peke yangu bila ya wengine, lakini Uwezo Awards imenifundisha kwamba if I work with others, nikifanya kazi na wengine napata matokeo mazuri zaidi. Lakini kitu kikubwa zaidi, Uwezo Awards imeniongezea kujiamini na ubunifu, kwa sababu hebu fikiria, unatakiwa kufanya mradi ambao ni wa kipekee na una faida kwenye jamii. Kishule shule ni ngumu kidogo, si ndio? Sasa mimi Uwezo Awards iliniongezea uwezo wa kufikiria nje ya box. Na kwa kuwaambia tu kidogo, mara zote mbili ambazo Zanaki ilishinda, mimi ndo nilikuwa miongoni mwa team leaders. Kwa hiyo I know what it feels like. Kwa hiyo asanteni sana, muda hautoshi, lakini I have a lot of things to tell you. Ila kitu kimoja tu cha muhimu, nyinyi wote hapa ni washindi. Haijalishi umekuwa mshindi wangapi, umepewa trophy au la, lakini nyie wote hapa ni washindi. Jipigeni makofi mengi.
Kuna mmoja hajasema, huyu ni Miss Tourism, mkoa gani?
Iringa.
Mpeni hongera zake. Hongera sana, unaweza kwenda kukaa.
Mambo zenu jamani, sisikii mambo zenu. Mimi kwa jina naitwa Taigo Giabe, Mtanzania kabisa tu. Nimemaliza Zanaki 2019 advance. Nilishiriki mashindano ya Uwezo Award nikiwa form 5 kuelekea form 6. Lakini pia nilipomaliza form 6 nilipata fursa ku volunteer. Kwa hiyo nilikuwa coordinator wa Kinondoni, shule za Kinondoni. Hi. Wapi na Nanasi? Najua nimewajenga sana Nanasi mpaka hapa kufika. Mmeanza kushiriki 2019, sio? Nikiwa coordinator wa Kinondoni. Mambo makuu mawili ambayo mimi Uwezo Award imenisaidia, kwanza kujiamini. Kujiamini vile ambavyo nafanya tofauti ambavyo Uwezo Award imenijenga, kwamba tulipokuwa shule sisi tulishiriki mradi wa kufanya renovation ya choo chetu, lakini pia tulisaidia kupunguza magonjwa ambayo yalikuwa yanatokana na uchafu wa choo. Kwa kupitia ile miradi tulifanya fundraising ya vitu vingi. Kwa hiyo tulijifunza vitu vingi kupitia kufanya fundraising. Lakini pia kitu cha pili nimejifunza kuamini uwezo wangu. Nimeshiriki Uwezo Award 2019 kama coordinator, lakini pia nilipata fursa ya kuwa MC wa ceremony ya 2019. Makofi kwangu jamani. Yes. Wakati huo ilikuwa pale UDSM Yombo 5. Kwa nilihost ukumbi wa wanafunzi zaidi ya 500, of which sikuwahi kuhost. Makofi tena. Ah, jamani. Yes, kwa vitu viwili nimejiamini, lakini pia nimeamini kwenye uwezo wangu. Asanteni. Naitwa Taigo.
Kwa kumalizia tu upande wa Taigo, alikuja akaniambia anataka kuwa MC. Nikamwambia utakuwa MC wa Uwezo Award. Sasa hivi ni MC na analipwa kabisa kuwa MC kupitia platform ya Uwezo Award. Pigeni makofi. Na ukiwa una sherehe umwalike na umlipe. Reno Salum, karibu.
Wakubwa, habari zenu? Wadogo zangu mpo? Mimi kwa majina naitwa Reno Salum, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya sekondari Temeke, na ni miongoni mwa wanafunzi ambao wameshiriki kuanzia taasisi ama miradi ya Great Hope Foundation ilivyoanza mpaka leo. Kwanza najivunia kuwa miongoni mwa mwanafunzi ama mwanafunzi pekee ambaye ana vyeti zaidi ya 4 vya Uwezo Award, lakini pia najivunia kuwa mwanafunzi ambaye ametengeneza ajira kwa vijana Sasa hivi, lakini hii yote naweza nikasema ni product ya Great Hope na miradi yake ya Uwezo Award. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema na naweza nikasisitiza kwa vijana wenzangu, tunasema hizi taasisi zinatengenezwa, lengo ni kukufunza wewe kijana kuangalia ni kwa jinsi gani unaweza ukaishi baada ya maisha yako ya shule, kwa sababu sio tu kusoma, bado kuna maisha mengine ambayo unabidi uyaishi baada ya kutoka katika elimu yako, katika maisha yako ya shule. Kwa hiyo mimi naomba niwapongeze taasisi ya Great Hope, lakini pia taasisi zingine na mashirika mengine yaendelee kusapoti hivi vitu ambavyo vinafanywa kwa lengo la kusaidia wanafunzi ambao baadaye watakuja kujisaidia kwenye soko la ajira. Asanteni sana.
Okay, kuna kitu kimoja hajasema. Wakati Uwezo Award inaanza 2016 alikuwa form 1. Na alinifuata akaniambia hivi, "Madam, mimi sina hela ya ada." Ilikuwa ni hela ndogo tu nilimsaidia. Hakuwahi kuniomba tena. Nilikutana naye mwaka jana akaniambia, hivi unajua madam, kwa nini mimi sikuja kuomba tena hela ya ada? Ni kwa sababu nilipofanya Uwezo Award nilijifunza kufanya biashara. Nikaanzisha biashara mimi na mama yangu, kwa sasa hivi nasoma, nafanya biashara na inalipa ada. Mpigeni makofi. Watakaopenda kujifunza kwake watamuuliza anafanya biashara gani, lakini pigeni makofi sana. Asante Reno. Kila mtu anapitia kwenye platform ya Uwezo Award. Kuna wanaojifunza, wanakwenda kufanyia kazi waliojifunza na yanawapa matokeo. Kuna stori nyingi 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 sana tunasikia, hatuwezi kuzisema zote. Hizi ni baadhi tu ambazo ni mfano. Kwa hiyo tunawapongeza sana, ndio maana tunasema katika taasisi, jua liwake, mvua inyeshe, Uwezo Award itafanyika. Leo asubuhi nilipigiwa simu nikaambiwa hivi, madamu mvua inanyesha, tunaandamana hatuandamani? Nikasema tutaenda Machinga Complex, tutasimama. Tukianza maandamano mvua inanyesha, tutakatishia pale, lakini ikinyamaza tunainua mguu. Tumeandamana, si ndio? Tumefurahi. Kwa hiyo nataka kusema kifuatacho kwamba lazima tujifunze kwanza kabisa kuthamini na kushangilia kile ambacho tumekifanya. Leo ni sherehe ya kuwapongeza. Kuna ambao watapewa tuzo, ambao mtakosa mwakani mfanye vizuri. Kwa wasaa huu naomba nitoe matokeo ya jumla. Tulizifikia shule 200, sema shule 200. Shule 200 za mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Kati ya shule 200, shule ambazo zilifanya miradi zilikuwa ni shule 80 na kitu. Katika hizo tuna tuzo za gold ziko 6. Nikisema gold maana ni kwamba miradi yao ni excellent au ni outstanding. Ziko 6. Zilizopita kwa majaji walizipa. Oh, sorry. Tuzo ziko 6. Tuna tuzo za silver. Naomba mic yako. Naomba mic. Tuna tuzo za gold 6, tuna tuzo za silver, tuna tuzo za bronze. Na wote hawa watapokea tuzo leo. Tuna silver 20, tuna bronze 14. Kibaha, tunachukua gold. Kibaha tunachukua gold. Anasifu. Kinondoni, Kisarawe. Mimi niwatakie kila laheri, kila laheri kwenye tuzo za leo. Mungu awabariki sana. Chukua hatua. Chukua hatua. Asanteni.
Chukua hatua.
Onyesha uwezo.